Nchi ama climate change na hapa nchini Kenya.
Na Lamek, tukiangazia kongamano ambalo linafanyika Marekani haswa saizi na kitu ambacho wanaweza kuangazia wakati huu ama kitu ambacho kimepewa kipaumbele ni tabia nchi. Na tukirudi hapa kwetu hapa nchini tumeweza kuona kwamba rais juzi alitangaza kwamba ukame haswa limekuwa janga na lapaswa kuangaziwa sana kwa sana. Leo tumepata kuona kuna ule yaitwa nani, Eugene Wamalwa ambaye ni Waziri wa devolution akisaidia ama wakitoa mbinu za kuweza kuwasaidia watu ambao wanaweza kuathirika na ukame.
Waziri huyo.
So tunaweza sema kwamba ni swala ambalo limepewa kipaumbele katika mataifa mengi hapa nchini, manake kuna tabia nchi ni kitu ambacho kinapaswa kuzingatiwa kulingana na ripoti kutoka kule UN.
Naam, nami nikiangalia, nikifuatilia, nimekuwa nafuatilia kwa kiasi kikubwa kongamano hilo. Amwai, nimeona kwamba huyu katibu mkuu Guterres amesisitizia sana mambo ya nyuzi za joto humu duniani kubaki katika ile 1.5 nyuzi sentigredi humu duniani. Sijui labda ni kwa nini, labda wewe au Lamek mmoja anaweza kutugusia ni kwa nini katibu huyu anasisitiza sana ya kwamba nyuzi hizo zisalie kwenye kipimo kile.
Swala hili la climate change ama tabia nchi ni swala ambalo limegusa kila sehemu ya nchi ama kila sehemu ya dunia, maana tukiangazia kwamba maswala mataifa ambayo yanaendelea yanatoa gesi ya kijani kibichi ama greenhouse kwenda kuelekea angani, ambayo sasa imesababisha ongezeko la joto duniani, ambayo sasa tumeona kwamba kumekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Hapa nchini Kenya tumeona muda mrefu wa kiangazi. Kwa hivyo ni swala ambalo lazima liweze kuangaziwa katika Umoja wa Mataifa na lazima viongozi waweze kuwajibika na hata katika kutoa fedha kwa ajili ya kudhibiti ama ile mitigations kwa mataifa ya Afrika. Manake Afrika ni bara ambalo linapata athari hizi na halijachangia pakubwa katika kule kutoa gesi hizi za kijani kibichi. Lakini katika masuala mengine pia iliweza kuangaziwa siku ya leo ni swala la usalama. Je, swala hili la usalama Afrika pamoja na kote duniani vipi liweza kuangaziwa katika kongamano hilo?
Aswa mtu ambaye anaweza sema kwamba aliangazia swala la usalama ni rais wa Marekani Joe Biden pale ambapo alisema kwamba hatuwezi endelea kupigana kwa bunduki. Na hii inaweza tukirejelea hapo nyuma ni kwamba kuna wale maafisa wa usalama ambao walikuwa Afghanistan kwa miaka takriban 20. So Biden alisema kuna mambo mengine mambo ambayo yanahitaji kuzingatiwa na si mambo ya kivita vita hivi. So alisema kwamba saizi Marekani yapaswa kuwa ikizingatia swala la COVID-19. Jambo lingine ambalo alisema ni kuweza kurudisha biashara kwa watu ambao waliweza kuathirika na janga la COVID-19 pale Marekani, na pia akasema kwamba kuna ugaidi ambao unaenezwa ama na changamoto ambazo zinakuja na teknolojia kwa mtandao. So hayo ndio mambo ambayo amesema serikali ya Marekani yapaswa kuwa ikizingatia na si vita na mashirika mengine ama mataifa mengine.
Lakini katika suala hilo la usalama ni kwamba ni wakati wengine wachanganuzi wa siasa wanasema kwamba ni wakati Marekani iweze kubadili zile sera za kimataifa ama foreign policies. Na katika suala ambalo ni la mwisho tu ili kwamba tuweze kusonga ni kwamba kulikuwa na suala ambalo ni ya janga la corona na kwamba mataifa haya yalikuwa yakizungumzia kuhusu chanjo zilizopo na ni kwamba je, waliweza kuligusia vipi swala hili la chanjo ili kwamba tuweze kusonga?
Naweza sema kwamba mtu ambaye alizungumzia swala hili la janga la corona na chanjo zilizopo ni Antonio Guterres ambaye alisema kuwa ni ubinafsi kwa mataifa ambayo yana chanjo ama yamenunua chanjo kwa wingi, alafu hayataki, mataifa haya hayapeani hizi chanjo kwa yale mataifa ambayo yanahitaji. Tunaweza kuangazia mataifa mengine yale ambayo wanataka wanawaomba watu wao kwenda kuchanjwa lakini hawataki kuchanjwa, ilhali kuna watu ambao wako kwa mataifa mengine huko Afrika ambao hawajachanjwa na wangependa kuchanjwa. So kuna huo ubinafsi ambao wanataka kuchukua chanjo mingi zile wajiwekee wao wenyewe, na ilhali kuna mataifa mengine ambayo yanahitaji chanjo na hawapati chanjo hizo.
Na Brian Amwai, yani ile kwa haraka tu, labda kwa ufupi sana, kuna rais mmoja ambaye alikataa kuchukua chanjo hiyo na sijui itaathiri vipi au inaathiri vipi mkutano huu kijumla.
Na rais ambaye unazungumzia ni rais wa Brazil ambaye kwamba alikataa kuchukua chanjo hiyo, na ningesema kwamba mimi kwa upande wangu ama kwa
Brazil,
Kwa mwonekano wa watu wote ni kwamba yeye kama rais anapopeana anaposimama na kuzungumza kwamba hawezi chukua chanjo, kuna wale ambao wanamfuata, kuna wale ambao wanamsikiliza.
Mtazamo ule
So watu hawa wakimsikiliza hivyo ni pia hawa huenda wakakosa kuchukua chanjo. Na anapotangamana na watu pale katika kongamano hilo, huenda akaweza kuambukiza, tuseme tu labda
umoja ule kuenea kule.
Iwapo
amepata na virusi vya korona, anaweza kuambukiza na akirudi kwa mataifa yake bado aambukize watu wengine, na wale ambao walikuwa pale pia wapate kuambukiza.
Naam.
So kwangu mimi nasema kwamba ni jambo ambalo si la kuvutia haswa, rais akisimama na kuanza kupinga vitu kama hivi na kueneza
Naam.
Kweli, ukizungumzia swala hilo la chanjo dhidi ya korona, Umoja wa Afrika unaendelea kupinga hatua ya mataifa tajiri kuchukua asilimia kubwa ya chanjo zilizopo.
uvumi
Kupitia kwa ujumbe wake maalum Strive Masiyiwa, umoja huo unasema kwamba unataka kununua chanjo wala sio kupokea misaada. Tuweze kupata taarifa hiyo.
That pandemic response financing is addressed. Not one lesson we learned from this is you can't run around looking for money in the midst of a crisis. The world needs to understand we always knew that a crisis like this could emerge. So we really urge those institutions such as the IMF and the World Bank to pick up the leadership on this issue and put in place a standby capacity, particularly for poor nations to have access to vaccines. We know that had the money been available, as early, the infrastructure was there, but the money did not come forward as it should have. It is one of the things that we as the African Union are now calling on a permanent structure, and it is something that we will be calling upon to be put in place at this summit that President Biden has called. We strongly believe that the pledge architecture, where countries gather together and make pledges, which are then subject to, subject to, subject to, until it is next year and the crisis is done, has had its day. Let us now have a permanent structure. Vaccine sharing is good, but we shouldn't have to be relying on vaccine sharing, particularly when we can come to the table, put structures in place, and say we also want to buy.
Now, Sali na Lamek, jinsi mmeweza kusikia ni kwamba Afrika sasa hivi yapaswa yahitaji chanjo, na ingekuwa vyema kwetu kwa tukiweza kununua chanjo zetu, manake tumekataa kupewa misaada. Na ningependa tu kusema kwamba itapendeza kuona iwe kwa kuamka kama Waafrika na viongozi wetu wakuje pamoja na kusema kwamba tunapaswa kuweka labda pesa fulani kwa kutafuta chanjo ambazo zitaweza kusaidia Wakenya ama watu wote wa Afrika bila yeah.
Ni kweli kwamba huyu ni Brian Amwaya ambaye akitoa kauli yake kuhusu masuala ambayo tumeweza kuyaona katika Umoja wa Mataifa na hata katika Afrika, ikiweka upinzani mkali wa kutaka pia kununua chanjo na pia kukataa kabisa hatua ya mataifa tajiri ya kuchukua asilimia kubwa ya chanjo zilizopo. Brian Amwai, asante kwa taarifa hiyo na kwa utathmini wa kuchanganua swala hilo la Umoja wa Mataifa, kongamano ambalo linaendelea. Usisahau kwamba leo hii ni Mikiki ya Siasa na katika